Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Huduma ya ushauri inahusu watu wasiotaka mabadiliko pia. People who resist change. Kwa hiyo haimaanishi tu kwamba ushauri kwa sababu ni mtu mpaka atake. Kwa hiyo kama mtu hataki basi huyo ushauri haumuhusu. Kama mtu hataki ushauri, sisi tunaojua madhara yake ndio tunaopaswa kuhakikisha kwamba tunamsaidia huyu mtu kuinua kiwango cha uelewa mpaka na shauku mpaka kufikia hatua ya kusema okay, sasa nipeleke, niko tayari kwenda, I need counseling. Kwa hiyo kabla hatujamleta kwenye ushauri, lazima sisi wenyewe tuwe tumechukua hatua kwa hatua za kuinua kiwango chake kwenda juu cha shauku ya kutamani kubadilika. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo sisi sio kumwambia mtu abadilike, ila ni kufanya mazingira ambayo yatamfanya yeye atamani kubadilika. Alafu siku aseme mama, baba, uncle, nani, mimi nadhani nataka kubadilika, hebu nisaidie, nitafutie mtu au nifanyie mpango, nitatokaje hapa? Akifikia hapo sasa ndio yuko kwenye barabara ya kubadilika. 4, 5, ushauri unahusu watu wasio tayari kuacha mazingira yao mabaya sasa na kupokea msaada kutoka kwa wengine ili kubadilika. People who seems to unable to leave their current circumstances and accept the help from others. Kuna watu ambao wanajiona hawana shida, hawahitaji msaada, and yet you see they need counseling, they need help. Hao pia sisi tunahusika kutengeneza curiosity, kutengeneza shauku, kutengeneza kiu ya kumfanya mtu aweze kubadilika. Mabadiliko yanahusu mambo matano. In summary, watu ambao wanataka kubadilika. Mabadiliko yanahusu, iko kwenye nani hapo kwenye kitabu eh? Ukurasa wa ngapi? Okay, yeah. Yeah, so in summary, mabadiliko yanahusu watu wanaotaka kubadilika, watu ambao hawajui namna gani watabadilika, watu ambao wanahitaji msaada wa kubadilika, watu ambao wanapingana na mabadiliko, na tano, watu ambao wanaonekana kana kwamba hawawezi kuacha mambo yao ya sasa na kukubali msaada wa wengine. Hiyo ni summary ya niliyokuwa nimeyazungumza hapo juu. Jinsi ya kuleta mabadiliko binafsi yanayodumu kwa mtu aliyeathirika na tabia sugu. Jinsi ya kuleta mabadiliko binafsi. Ziko hatua kadha wa kadha. Ya kwanza, weka matarajio yako binafsi. Set a realistic expectation. Hapa sasa nazungumzia you personally. Hapa hatutaki kumzungumzia yule wa kule, nazungumzia wewe. Weka matarajio yako binafsi, realistic expectation. Inaitwa realistic. Malengo ambayo yanaweza kufikika kuhusiana na muda, kiasi gani utakachotumika. Mara nyingi vitu huwa vinachukua muda mrefu kuliko ilivyofikiriwa. Kama counselor, kama mtu binafsi, lazima uset a realistic expectations. Watu wengi sana wanaofanya counseling bahati mbaya huwa hawako really. They don't set realistic expectations. Wanamtarajia mtu aweze kuombewa leo au kushauriwa leo na kubadilika leo na kuvuta na kuacha bangi leo. Sasa mimi nakufundisha level ya juu kidogo ya ukomavu ambayo sio ile ya level ya chini. Badiliko la mtu hasa kwenye addiction halitokei mara moja. Hata kama utamuombea Mungu amfungue na ukaamini kabisa amefunguliwa, panua ile, zidisha ile rubber band i stretch kwamba atabadilika ndiyo, lakini itachukua muda Kuweza kubadilika. It will take some time. Waliokoka vijana fulani wavuta bangi kabisa, mmoja aliokoka akaenda akawashuhudia wenzake. Hapa zamani nilikuwa kanisani hapa Mwenge hapa. Walikuja wavuta bangi kama 10 hivi na madawa kulevya, waliookoka kabisa na kuamua kubadilika. Wakaja hapa siku ya kwanza wakashuhudia, watu wakapiga vigelegele, shangilia shangilia. Sasa hawa jamani wameacha bangi, mtu anatoa ushuhuda, mimi nilikuwa navuta kete ngapi kwa siku, mimi sijui nilikuwa nafanya nini na nini na nini na nini. Baada ya wiki moja mbili, wanaonekana mtu anavuta sigara, akaonekana mtu anavuta bangi. Timua, timua. Nani alionekana? Sigara, timua. Nani? Bangi, timua. Walitimuliwa in one day, wasionekane hapa. That is not help, kwa sababu hawa watu itawachukua muda kubadilika. Kwenye kitu za kuja kukizungumzia hapo baadaye inaitwa detoxification. Mtu anapokuwa ameathirika na madawa kama hivyo kwa muda mrefu, hata hawa madaktari wanapowatibu hawa wa addict, kuna zile sindano wanazowachoma na zile dawa wanazowapa ni dawa ambazo zina the same reaction, yani zinampa the same feeling, ingawa sio zile za kulevya. Kwa hiyo anapopewa zile dawa, huku zina neutralize, huku zinampa the same feeling, zikishusha taratibu, lakini akiwa anapata the same feeling, akiwa hajavuta dawa lakini bado anapata the same feeling. Inashusha kiwango cha utegemezi wa zile dawa, lakini akimuondolee ile feeling ya mara moja, inamwachia ile feeling huku inaenda. Kwa hiyo ni kama inapishana hivi, zile dawa zinazidi kupanda, zile za kulevya zinazidi kushuka, zile dawa za hospitali zinaendelea kukua, zinampa ile feeling, ni kama kumdanganyia, zina trick brain kwamba unaendelea kuvuta bangi, lakini sio bangi, ni dawa ambazo actually inamleta kwenye level ambayo hata kuwa anategemea tena bangi. Alafu slow by slow huyu mtu anatoka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo sisi kama counselors lazima tuwe wakomavu, na hasa kama tumekusudia kufanya counseling generally, kwa sababu hapa siwafundishi tu counseling za nani, za makanisani. Anybody. Ndio kina Salima wako hapa, kina nani wako hapa, sio tu za makanisani. Generally atakuja mtu ambaye sio wa kanisa, amjui hata Yesu. Kwanza mtu mvuta bangi hata Yesu amjui. Wewe unataka siku hiyo hiyo abadilike. Lazima counselor ujipe space in your mind kwamba it will take some time, itachukua muda kwa huyu mtu kubadilika. Kwa hiyo hata siku ukimkuta anavuta sigara usishtuke kwamba hey, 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 wewe umeanzaje tena? Si tulikuombea juzi? Hata yeye akishtuka, wewe ndio huwa wa kwanza kumencourage, mwambie no, no, it's okay. It's okay. Don't worry. Tena kama ndo amekitupa unamuokotea kabisa na kipisi chake unamrudishia, unaambia he, vipi? Mbona unarudishia hicho zambi unarudishia? Ambia no, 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 it's okay. It's okay. Hiyo ndio counseling. It doesn't happen abruptly. It takes time. Hiyo kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, hapa chini kuna maelezo. Tumesema weke malengo ambayo yanatekelezeka. Usianze tu kwa kukurupuka. Anza kwa kuweka malengo na mtu unayetaka kumsaidia ili aweze kubadilika. Kwa hiyo kama ni client, kaa naye chini. Wewe unataka nini? Ndio maana nikwambia pale kuna malengo ya mshauri, kuna malengo ya counselor, kuna malengo ya mzazi. Mshauriwa, wewe unataka nini? Wewe malengo yako nini? Bwana, mimi nataka niache hii pombe. Kwa nini unataka kuache pombe? Anataka niache hii pombe kwa sababu nimeona haina faida. Unaona, huyu sasa kuna mahali anaelekea. Mimi nataka niache pombe kwa sababu mchumba wangu kasema nisipoacha hii hatuwezi kufunga harusi. Unaona kabisa kwamba hii sio permanent healing.
Hii ni temporary, kuna kitu tu kinatafutwa. Kwa hiyo kabla hata hujaanza kumshauri, unaanza kudili naye kwenye malengo, ili atoke kwenye yale malengo ambayo ni temporary aweze kulenga malengo ambayo ni ya muda mrefu. Malengo ndiyo yatakayo kuambia wapi unataka kwenda, where do you want to go. Malengo ndiyo yatakayo kuonyesha wapi unataka kufika, where do you want to reach. Na jambo la pili, weka malengo yanayoweza kufikika na yanayowezekana hata kama yatachukua muda mrefu. Usiweke vitu ili mradi tu bora iende, mmalize muda aondoke. Hakikisha malengo unayoyaweka ni malengo yenye mashiko na yenye yanayoweza kutekelezeka. Wanafunzi wa Yesu ni mifano ya baadhi ya malengo yanayotekelezeka. Hata kama yatachukua muda mrefu, lakini yanatekelezeka. Usimwekee mtu malengo ambayo unajua kabisa kwamba ili hawezi kutekeleza. Na jambo la tatu, anza kwa kuamini na kuweka matarajio kuwa mabadiliko yatatokea. Hii ni ya muhimu sana sana kwa kansela, kwa mzazi, kwa nani, kutomkatia tamaa mtu. Unapoanza mara nyingi ni ngumu hata yule muhusika mwenyewe kuamini kwamba atabadilika. Sasa wengi ndio huwa wanaua kabisa kwamba huyu hata akitokea mtu ajaribu kumsa, hapana, hapana. Alikuja mtoto wa mchungaji hapa, kasoma, ana masters, lakini ana addiction ya pombe. Alipangiwa kazi sijui halmashauri ya wapi, ni mmoja wa watu wakubwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pombe iko hapa. Na sasa wazazi hawaelewi, wao wanasema wewe nimekwambia acha, wewe unaendelea. Kwa hiyo ni kama wamemzila. Kwa hiyo akaja hapa, akaniambia mimi mtoto wa fulani. Fulani. Akaniambia mimi sikuwa hivi. Pombe imeniharibu, lakini mimi nataka kuacha hii kitu. Nyumbani kashafukuzwa, kashapigwa marufuku asionekane nyumbani, sijui asionekane wapi, ndugu zake wameshapigwa marufuku, atakayemsaidia, atakayefanya nini. Then that's not helping. Kwa hiyo unakuta anazulula, akipata nafasi ya kuiba anaiba. Sasa alipokuwa amewekewa ngumu kila mahali, yeye mwenyewe sasa anaenda anaongea na wenzake, jamani, wamenizuia kwenda kwa uncle, wamenizuia kwenda kwa nani, wamenizuia kwenda kwa nani. Sasa tunapanga uvamizi. Anapanga njama za kwenda kuvamia nyumbani kwao kwenyewe, kumuibia baba yake, kumuibia mama yake. Hawasi wamefanya wajanja, anawapangia njama. Anza kwa kuamini kwamba kuna uwezekano wa kubadilika. Kwa nini nimetoa mfano huyu? Nilimpigia simu ule mzazi wake, nikamwambia niko na fulani hapa, nimezungumza naye, huyu mtu anahitaji msaada. Akaniambia mchungaji, huyo hawezi kupona. Sasa vipi, kwani wewe tena mzazi unasema huyo bwana achana naye tena, usipokaa vizuri atakuuliza. Huyo wewe achana naye, azunguke dakika zake zitakapoishia ndo hapo hapo. Lakini huyo sio wa kuhangaika naye tena, huyo hawezi kubadilika. Haya maneno akiyasikia muhusika yanammaliza kabisa. Mshauriwa au huyu client anatakiwa apewe maneno ya kumtia moyo, hata kama mahali panaonekana sio kwamba hawezi kupona, mpe maneno ya matarajio kwamba utapona, utabadilika, hii kitu yako itaisha. Mimi nataka, na mara nyingi tunasema akitulia, kuna hatua nitakuja kukuambia hapo baadaye, leo tuko kwenye utangulizi, lakini zile tutakapoanza zile hatua, unawezaje kukaa na mtu ambaye ana addiction, na ni wakati gani wa kukaa naye, ni wakati gani wa kuongea naye, ni wakati gani ambao ndo atakuelewa na ni wakati gani ambao hatakuelewa. Very important. Lakini wakati unapokuja ule wakati sasa wa kuongea naye, unaongea naye kwa maneno ya kumpa matumaini, maneno ya kumpa hope, maneno ya kumtia moyo, ndiyo yanakayomuongezea morali na kuona kwamba anaweza akafanikiwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.